Najua wanawake wengi sana tunalijua vazi aina ya dera. Tunalivaa vazi hili la dera nyumbani, tunalivaa ofisini, tunalivaa mtaani, tunalivaa misibani na katika shughuli nyingi sana za kijamii zikiwa na aina tofauti tofauti. Vazi hili la dera ni vazi ambalo halina mambo mengi. Ni vazi ambalo unapokuwa unalivaa unaonekana mtu na kujiona kama uko huru. Ni vazi ambalo lina uharaka sana. Yaani unaweza kumkuta mtu katika kabati lake ana madera karibuni 20. Ameyakunja, ameyaweka vizuri, anasubiria tu akipata tukio lolote, anavuta, anavaa, anaondoka zake. Ni gauni ambalo halina mambo mengi, so mpaka utafute mshono, uanze kugugo, uangalie mshono gani ni mzuri, lakini unapokuwa unavaa dera inakuwa tu ni rahisi. Lakini swali linakuja, unajua maana halisi ya dera? Kwa mtaani mtaani tunajua dera ni vazi au ni nguo ya mwanamke ambaye anavaa, ni gauni ambalo limeshuka moja kwa moja. Lakini dera maana yake halisi ni magari, au tunaweza tukasema gari la abiria ambalo linaweza kusafirisha abiria au linaweza kusafirisha umma. Hiyo ndo maana halisi ya dera. Japokuwa kwa sasa hivi tunaona madera haya yametoka katika maana yake halisi na kuingia katika maana nyingine. Kwa hiyo ukifuatilia zaidi kuangalia vitu vingi ambavyo sisi tunaishi navyo, tunavitamka, mara nyingi tunatamka vitu vikiwa tofauti na vile ambavyo sisi tunavijua. Kwa hiyo TZ Fashion tutaweza kukusogezea haya yote ili uweze kujua mambo mengi ya kuhusu fashion pamoja na mitindo yake kwa ujumla. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa, kupata elimu kuhusiana na swala zima la mitindo, kuweza kujifunza mambo mengi kuhusu mitindo. Unataka kushona, una kitambaa, unataka kujifunza, unaweza ukatuandikia comment, unataka kujifunza kitu cha aina gani. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kutangaza na sisi, basi tafadhalini unaweza ukatutumia message kwenye namba yetu ya WhatsApp, namba ni 0685114094. Utatuandikia kama unahitaji kutangaza na sisi, na tutatangaza kwa bei rahisi sana ya Kitanzania kwa shilingi 5,000 tu. Sasa siku ya leo vipenzi vyangu, tutaweza kujifunza faida za dera hili ambalo tunaliona. Maana ni dera hili ni dera ambazo sasa hivi limekuwa on top, limekuwa on trending, lakini tutaweza kujifunza faida zake. Faida ya kwanza tutaweza kujifunza kuhusiana na heshima, tutaweza kujifunza ulinzi wa hali ya hewa, lakini pia tutaweza kujifunza kusawazisha mwili na pamoja na ubunifu wake, na mwisho kabisa tutaweza kujifunza kuhamasisha hisia nzuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna vipengele vitano vya kuweza kuelezea mambo hayo yote ya kuhusu dera pamoja na faida zake hizo ambazo nimekutajia. Usiondoke, baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza mambo mengi ya kuhusu dera. Hata kama utakapokuwa unavaa unajua kabisa navaa dera likiwa lina faida gani katika mwili, kwa sababu unapokuwa unavaa nguo yoyote unatakiwa kuvaa kwa sababu, sio unavaa tu, unavaa kwa sababu gani ambayo unataka kuivaa. Kwa majina mimi naitwa Latifa Isa, au unaweza ukaniita Madam T, au unaweza vyovyote vile utakavyopenda unaweza ukaniita. Najishughulisha na swala zima la fashion and design na kudesign mishono aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana, ili tuweze kujua mambo mengi ya kuhusu fashion. Twende moja kwa moja tukaangalie faida ambazo nimeweza kuzitaja hapo chini. Na faida ya kwanza tulisema tutazungumza kuhusiana na swala zima la heshima. Unapokuwa unavaa vazi hili la dera, Unakuwa ni mtu ambao una heshima yako. Wengine unakuta mtu anafunga mtandio au mwingine unamkuta mtu anafunga kilemba. Vile popote ambavyo utakavyofanya, basi unakuwa ni mtu mwenye heshima. Hata unapokuwa unapita mtu anakuwa anajaji akutafute ama asiweze kukutafuta. Hiyo ndio faida ya kwanza unapokuwa unavaa vazi lile la heshima. Tukienda katika sehemu yetu ya pili ambayo ni ulinzi wa hali ya hewa. Unapokuwa unavaa vazi hili la dera, linakuwa ni ulinzi wako kwenye hali ya hewa. Mfano let's say kuna baridi kali. Kwa unapokuwa umevaa vazi lako la dera linakukinga wewe na kifua, linakukinga kupata baridi ya kifua au kupata baridi ya mikono au miguu, kwa sababu linakuwa ni gauni ambalo limeweza kuziba mwili mzima. Tukienda katika sehemu yetu nyingine ambayo tulisema kwamba kusafisha mwili. Ule mwili yani unakuwa uko moja kwa moja, hata kama mfano, kwa sababu najua tunaishi na watu ambao wana matumbo au tunaweza tukasema zile T tatu zote wanakuwa nazo. Unamkuta mtu ana tumbo kama anaingia leba leo kuzaa. Kwa hiyo anapokuwa anavaa dera inaweza kufisha, yani inaficha lile tumbo ambalo hauonekani, lakini pia linakuwa linaficha makalio, linakuwa linaficha kifua unapokuwa unavaa. Kwa hiyo linaenda moja kwa moja. Tukienda katika ubunifu sasa, hapa kunakuwa na vipengele viwili vya ubunifu. Najua madera haya sasa hivi kila mtu anakuwa na designing yake ambayo mwenyewe anapenda. Unamkuta mwingine anatamani kufanya dera hili likawa sehemu ya gauni, mwingine anafanya gauni hili, dera hili kuwa ni gauni la kawaida. Unamkuta mtu labda anaenda katika shughuli, ni birthday ama ni kibao kata, mtu anakuwa tu anachana kushoto na kulia, then maisha yanaendelea. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ubunifu wake katika haya madera, lakini pia katika wale ambao wanatengeneza madera kila siku wanakuwa wanabuni vitu vipya ili tuweze kuwaleteeni hapa. Umeona? Kwa hiyo kila siku kunakuwa na mambo mapya ambayo yanakuwa yanatoka katika ubunifu huo wa madera. Tukimalizia sehemu yetu ya mwisho ambayo inahamasisha hisia za uzuri. Kwa hiyo unapokuwa unavaa let's say aina hii ya dera ambayo nimeweza kukuletea sasa hivi, linahamasisha mtu kuweza kulinunua au mtu kuweza kulitamka unalihitaji. Kwa hiyo unapokuwa unavaa mtu anakuwa anahamasika. Umevaa dera la pinki, mtu jamani, natamani na mimi nipate dera kama lile. Umeona? Kwa hiyo unakuwa unahamasisha mtu kutamani kuvaa dera hilo. I hope utakuwa umeenjoy sana katika video hii. Tumejifunza mengi kuhusiana na madera. Kama una comment yoyote, tafadhali niandikie hapo chini comment yako kuniambia kwamba unahitaji TZ Fashion tukuwekee kitu cha aina gani, lakini pia usiache kufuatilia vitu ambavyo tunaweka hapa. Tunaweka mishono mikali, usiache kufuatilia kama wewe ni mpenzi wa fashion unahitaji kujua mambo mengi. Asante.